Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru sana mchungaji kiongozi wa kanisa hili Pastor Morris kwa kunipa kibali na ukaribisho wa kurudi tena na kuweza kuabudu pamoja na watakatifu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wanifahamu, naitwa Dickson Mkoka, nimeokoka, nampenda Bwana Yesu. Na leo nitamani pia tungeweza kuwa na mke wangu, lakini tuna ratiba nyingine ya baraka pale kanisani. Kwa hiyo nimemwacha pale, lakini baadhi yenu mnamfahamu na amini sisi pia ni sehemu ya familia hii. Haleluya. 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 Nimefurahi kuwaona tena, na wiki moja au mbili zilizopita ni kama niliona kuna harambee au mpango mkakati wa kujenga kanisa kama sio kitu. Nilifurahi, nijisikia vizuri. Niwapongeze sana kwa kuendelea kumtumikia Mungu bila kuchoka, na niwatie moyo sana kwamba mradi Mungu ametupa neema ya uhai na maisha haya, basi tusichoke katika kumuishia Mungu wetu na kumtumikia. Na asubuhi hii wakati namuomba Mungu kwa ajili ya neno la Mungu la kusema nasi, Mungu akanipa somo hili. Naliita somo kwa sababu nilitamani ni Mungu anipe neema ya upako wa ualimu, na bila shaka naamini mmejiandaa kuwa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Somo ambalo tutakuwa nalo ni kuishi sawasawa na wajibu wetu ambao Mungu ametuitia na kwa huo ametuokoa nao. Kuishi sawasawa na wajibu wetu. Mungu amenipa mzigo katika somo hili, na yawezekana kabisa ulishawahi kunisikia kama ni hapa au mahali pengine nikiongea au nikifundisha jambo hili, lakini bado hata leo Mungu alinipa msukumo sana nije kusema na kanisa na watu wa Mungu kwa habari ya kuishi sawasawa na ule wajibu ambao Mungu ametuokoa nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri tukajua na kufahamu Mungu ana matarajio, na ni lazima kwa neema ya Mungu tuishi katika kumit, katika kuyafanya hayo matarajio ya Mungu. Na tukifanya hivyo tutatimiza wokovu wetu, kama ambavyo neno la Mungu linasema utimizeni wokovu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Tukifanya hivyo tutakuwa tumeishi sawasawa na yale makusudi ya Mungu ambayo kwa hayo Mungu ametuokoa nayo. Wapendwa, hatujaokolewa sisi tuwe tu watu ambao tunaingia na kutoka, washirika wa HopeCity au washirika wa kanisa fulani, alafu ishie hapo. Hatujaokolewa ili tuwe na majina ya mbalimbali. Huyu ni mwimbaji, huyu ni mhubiri na kadhalika na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri sana tunapoingia ndani ya nyumba ya Mungu tukaelewa ya kwamba Mungu ametuokoa kwa makusudi, na tunapoendelea kuishi ndani ya Kristo Yesu ni vyema mno tukaelewa wajibu wetu katika kutimiza makusudi hayo, katika kuyafanya makusudi hayo. Kwa hiyo narudia tena somo hili kwa maana ya kichwa kwamba ni kuishi sawasawa na wajibu wetu kwa Mungu kama ambavyo huyu Mungu ametuita au ametuokoa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa kwa sababu ni somo na nashukuru Mungu na muda mzuri tu, nitaomba twende vizuri kwa pamoja. Haleluya. Sijui kama ulishawahi kukatishwa tamaa au kuvunjwa moyo na mtu ambaye labda ulikuwa na biashara na ukawa unatamani kufanya partnership na mtu na ukawa na malengo, ukamwalika yule mtu kwenye biashara yako na ukampa mambo mawili matatu ya kuyafanya, alafu baada ya kufanya yale ulichomwambia afanye, ukakuta mwenzako anafanya jambo lingine tu. Na kijana wangu mmoja, kuna wakati tulikubaliana kufanya biashara, na ukweli lengo hasa lilikuwa mimi kumsaidia, lakini nikataka nifanye naye partnership kwa sababu alinishawishi kwamba mzee, ninaweza kufanya biashara, ninaweza na tukaongea ule mpango kazi wa biashara kwenye makaratasi, tukaona capital itakavyokuwa na faida na muendelezo. Hatimaye nikatoa fedha, haikuwa kubwa, lakini ilitoka kwenye bajeti yangu ambayo ilikuwa tungeliweza kufanyia jambo lingine. Na nilipompa ile fedha, kweli tulianza ile biashara. Ilikuwa ni biashara ya nguo. Nakumbuka alienda kanunua nguo kadhaa na kweli akaja akanionyesha, na baada ya hapo akaanza kufanya ile biashara. Lakini baada ya muda kidogo, kwa sababu tulikuwa tumekubaliana wewe analeta mahesabu, kwa hiyo alikuwa anakuja tunafanya mahesabu, ikawa inatia moyo. Lakini baada ya muda nikaona kuna wakati unampigia simu unamwambia leo umeenda kufanya kazi, anasema hapana, niliona kidogo hali ya mwili wangu haujakaa vizuri, kwa hiyo leo sijatoka. Siku nyingine utapiga simu, vipi leo biashara? Atakwambia oh, leo kuna jambo nilikuwa nimeenda kulifanya nikaona nitaifanya baadaye, nitafanya kuanzia saa 8. Nikaanza kuvunjwa moyo. Lakini nilivunjika moyo sana baada ya kukuta baadhi ya zile nguo ambazo tulinunua kwa biashara ameanza kuzivaa, alafu anabadilisha moja baada ya nyingine. Na nilipomuuliza alijibu kirahisi kwamba nimejikopesha. Ikanivunja moyo sana. Nikaona yale matarajio ya partnership ambayo nilikuwa nayo na huyu ndugu hajayaishi hayo. Nikavunjika moyo. Nakumbuka nilimwambia kwamba sidhani kama nitaweza kukusaidia tena, na sidhani kama nitaweza kufanya biashara na wewe tena. Lakini pia nakumbuka kuna wakati tulikuwa na shida moja ya kijana wa kutusaidia kazi pale nyumbani. Binti yangu atakuwa anafahamu, Justina. Na tukawa na uhitaji mkubwa sana. Kwa hiyo tukaongea na rafiki yetu mmoja mchungaji, akatusaidia, akatuletea kijana mmoja pale. Na kama kawaida baada ya kufika tukakaa naye na tukakubaliana, tukampa maelekezo. Tunatamani ufanye wajibu huu, ufanye na hiki, ufanye na hiki, ufanye na hiki. Mwanzoni akaanza kama kule kufanya, lakini baada ya kuzoea siku mbili tatu, tukaanza kuona ukimwagiza afanye hiki, ukirudi unakuta kile kitu kiko vile vile. Na ikafika mahali sasa, ukirudi unakuta baada ya kile kitu kinachotakika akifanye kukifanya, alikuwa anapenda sana kuimba na kucheza, kudansi. Utakuta yuko pale kwenye sebule ana dance, anajipindua. Sasa huyu ndugu sio wajibu ambao tulimuitia. Hatukumuita kuwa dansa, tulimuita hapa kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tukavunjika moyo sana. Nakumbuka siku moja nilimuita nikamwambia, sasa umeishi chini ya matarajio yetu. Vile ambavyo tulitaka tusaidike na wewe, hatuoni ule msaada ambao tulipaswa kuupata kwako. Na ikatuvunja moyo. Na nilimwambia kwa sababu hiyo, kwa sababu ukweli sisi kukuita kwetu hapa ilikuwa si kwa sababu nyingine yoyote, ni yale mambo au majukumu ambayo tulitaka uyafanye, lakini tunaona unashindwa kuyafanya. Kwa hiyo kwa nia nzuri tu basi tutaomba urudi. Alilia sana yule kijana kwamba mzee, kwa kweli mimi naomba hapana, nisamee na nini. Nikasema okay, kukusamee nimekusamee, lakini sasa haujamiti, haujafika mahali kukidhi ile haja ambayo tulitamani sisi Tuwe nayo. Na kweli tulimrudisha nyumbani. Na ikapita baada ya muda, nakumbuka nilienda kule kwao kwa sababu ni eneo ambao huwa nafika mara kwa mara, lakini tukaonana naye. Na wakati tunaongea akaniambia, mzee, natamani kurudi. Alafu akaniambia, this time nikirudi sitafanya tena ule ujinga, nitajitahidi kufanya kile ambacho umenitaka nifanye. Lakini bahati mbaya, na nilimuelewa na nikamuonea huruma, lakini bahati mbaya tayari nafasi yake kulikuwa na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nataka niwaambie Mungu ametuokoa kwa taraji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuokoa kwa taraji. Na nitasoma maandiko fulani marefu kidogo, lakini katika kule kusoma ninaamini kuna kitu ambacho tutakipata, alafu nitamalizia na huu wajibu ambao ni vizuri tukaufahamu, alafu tukisha ufahamu tuishi ule wajibu kwa Mungu wetu, vile ambavyo Mungu anatutarajia baada ya kuokolewa kwetu. Tunaishi hivyo? Tunafanya wajibu huo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa yawezekana kabisa hatufanyi kwa sababu hatujui, na ndio maana tunajifunza ili tuweze kujua. Lakini yawezekana kabisa hatufanyi kwa sababu hatuna ile seriousness ya kile ambacho tayari tunakijua. Unajua, unaweza ukawa unaujua wajibu alafu usifanye vile ambavyo unapaswa kuufanya. Lakini katika mambo hayo yote ni maombi yetu mbele za Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo Paulo anaombea Wakolosai. Ukisoma ile Wakolosai sura ile ya kwanza ule mstari wa 10. Huo hiyo iandike kwa sababu hiyo ni moja ya andiko ambalo niko nao. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 10. Of course kuanzia ile sura ya 9 Paulo anafanya maombi maalum kwa Wakolosai. Anafanya maombi maalum kwa ajili ya Wakolosai. Anawaombea Wakolosai, watu ambao amesikia habari za kuokolewa kwao, watu ambao walihubiriwa wakaokoka, wakaacha miungu, wakamgeukia Mungu wa kweli. Na Paulo akaona hawa ndugu baada ya kuokolewa kuna jambo ambalo ninatamani Mungu awafanyie. Na moja ya ombi analoliomba anasema, ninamuomba Mungu awajalie maarifa ya mapenzi yake katika ufahamu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu tuko darasani na mida hii ni ya mchana, kuna wengine wanaweza wakasinzia. Ukimwona mwanafunzi wako asinzia, mshtue kidogo. Mwalimu anakuruhusu umshtue, umtie moyo asikie, kwa sababu unatamani tusikie. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anaomba, anasema ni maombi yangu ninyi Wakolosai, kwa sababu mmekuwa wateule, watu ambao Mungu amewaita. Lakini Mungu hakutuita ili tuwepo tu. Mungu hakutuita ili tukaekae tu. Mungu ametuita kwa kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Na huko mbinguni anapokaa anatutazamia tuyafanye makusudi hayo. Na Paulo alipoangalia Wakolosai akawaona kwamba ni watu ambao wameamini kweli, wamemkubali Yesu kweli, lakini akachelea, akaogopa kwamba hao watu kwa mkao huu na mwenendo huu, kama watapata maarifa ya kimungu ya kuelewa wajibu wao ambao Mungu amewaitia, wakawa na ule ufahamu wa ndani, wanaweza wakajikuta zile siku za maisha ambazo Mungu atawapa kuwepo duniani wakaziishi kwa hasara, wakashindwa kumiti kile kiwango na matarajio ya Mungu. Na yapenda yale maombi, na nimekuwa nikiyatumia hata mimi kuwaombea watoto wangu wengi wa kiroho na wengine wengi. Paulo anasema ninamuomba Mungu awajaze maarifa ya mapenzi yake katika ufahamu wote wa ndani. Alafu anasema muenende Kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana. Muishi kama ambavyo Mungu anawatarajia kuishi. Ndio maana ile andiko Paulo anasema baada ya kupata hayo maarifa ya mapenzi ya Mungu, kujua, katika Efeso anasema mjue kuhakiki ni nini kinachompendeza Mungu. Wakati tunaishi leo, napoishi kesho, kama Mungu atanipa hiyo siku, nitakapoishi kesho kutwa, niwe na ufahamu wa kuishi katika ratiba ya Mungu aliyeniokoa, sio ya kwangu. Kwa sababu huyu Mungu aliyeniokoa ameniokoa kwa makusudi. Baada ya mimi kuokolewa, ajenda zangu ziliisha pale. Baada ya mimi kuokolewa, kujiishia kuliisha pale. Petro 2 ile sura, Petro 1 ile sura ya 4 anasema tangu sasa msiendelee kuishi tena katika tamaa za wanadamu. Wakati wenu wa kuishi hapa duniani katika ufisadi, katika uovu. Alafu anasema kwa sababu muda wenu uliopita unatosha kufanya mapenzi ya dunia. Lazima kuwe na mahali pa mpaka wa maisha ya zamani na ya sasa, yaliyojengwa katika ufahamu wa kujielewa mimi ni nani ndani ya Yesu baada ya kuokoka, na ninapaswa niishije nikijiwajibisha kwa huyu Mungu aliyeniokoa. Tukilikosa hilo tutaishi ovyo sana, nitumie neno hilo, au tutaishi kwa hasara sana. Sio wangapi wameshanielewa mpaka hapo? Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa Paulo anaomba kwa Wakolosai, anasema ninamuomba Mungu awajaze maarifa ya mapenzi yake. Na kutia moyo, hili ni ombi mzuri la muhimu sana, kwa sababu ili maisha yetu yaishi kwa faida baada ya kuokolewa, lazima tuishi ajenda ya Mungu aliyetuokoa. Itakuwa jambo baya sana kama tumeokolewa na Mungu kwa makusudi yake, alafu tukashindwa kufanya kile ambacho Mungu anataka tufanye. Ndipo pale Bwana Yesu anatuambia atakaporudi, wakati wa yale mahesabu, kuna watumishi ambao wataambiwa, vyema mtumishi mwema, kwa sababu umefanya sawasawa na kile ambacho nilikuachia ukifanye. Na hiyo statement mimi naitamani. Bwana Yesu asifiwe. Naitamani nitakapofumba macho wakati naondoka kwenye ulimwengu huu, wakati Bwana Yesu ananipokea asema, vema mtumishi mwema, Mungu alikujalia kuishi miaka hii na ukafanya yale ambayo Mungu aliyataka uyafanye. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hali hiyo, uwezo huo wa kutambua wajibu wa Mungu na mapenzi yake, Paulo anasema si jambo la kimwilimwili, ni jambo ambalo yeye aliliona ni la kiroho mpaka akaomba kwamba na kuomba Mungu hao watu uwajaze maarifa. Kwa sababu ukikosa maarifa au ufahamu, unajua maarifa ni knowledge. Unajua hata kama huna maarifa ya njia ya kufika hapa unapotea. Si unaelewa eh? Yaani unaweza kabisa ukazurura hapa, unazunguka hujui hapa kanisa la HopeCity liko wapi, kwa sababu huna maarifa ya njia ya kufika HopeCity, na muda ukapotea. Unakuja hapa ibada imefanyaje? Imeisha. Juzi nilikuwa Dodoma kumsindikiza kijana wangu kwenye ibada ya kujitambulisha. Sasa bahati mbaya sisi tulichelewa kuungana na ule msafara wa watu wengine. Kwa hiyo wakatutumia, mnaita nyinyi siku hizi location, eh? Location. Katuma location. Sasa ni mimi nilikuwa na dereva mgeni, nilisaidiwa gari. Sasa yule aliyenisaidia gari akaniletea na dereva ambaye na yeye sasa ni mtu mzima kama mimi, mambo haya Google Map na nini yamempita kando. Kaambia bwana, tumetumiwa location. Sasa ndugu yangu, mimi location sijui kuitumia, tunafanya kama bonya bonya hapo utaangalia inakoelekea ndio huko huko. Sasa unajua Google Map nayo usipokuwa na umaarifa ya kuitumia unaweza kujikuta unazunguka hapo hapo.
Na kweli tukazunguka, tunafika pale tukakuta ibada ishaendelea sana. Tunamshukuru Mungu tulifika, lakini muda ulipotea. Ukikosa maarifa utapoteza muda wa kile kitu ambacho unapaswa ukifanye kwa usahihi. Paulo akaona hapana, hawa Wakolosai kwa ile wito ambao Mungu anawaitia, lazima nimuombe Mungu awajaze maarifa ya mapenzi yake. Wajue, wajielewe hawa watu ni akina nani baada ya kuokoka. Na Mungu anawatazamia waishije. Mungu anawatazamia wafanye nini. Kwa sababu tusipokosa maarifa hayo, tutajikuta tunaziishi hizi siku ambazo Mungu anatupa chini ya kile kiwango cha matazamio ambayo Mungu ametutazamia naye. Haleluya. Na pale mbele kama nilivyosema, anasema muenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana. Hivi unaelewa hilo andiko? Unaelewa hilo andiko? Paulo anasema ninaombea mkishapata hayo maarifa, huo uelewa wa mapenzi ya Mungu, sasa uanze kuishi katika yale mapenzi ya Mungu na kuenenda maisha yako yatembee kama ambavyo Mungu anatarajia utembee katika kutimiza yale ambayo Mungu anataka ufanyaje, uyatimize. Alafu anasema mkizaa matunda. Hey, sijui kama unaelewa. Ukiwa na matokeo, una maarifa ya mapenzi ya Mungu, alafu unaanza kutembea katika kile ambacho Mungu alikikusudia wewe baada ya kuokoka ukitimize, na ile hali ya kupatina na Mungu katika mapenzi yake ikawa na matokeo. Matokeo ambayo yataambatana na wewe na yataweza kumark maana ya kuishi kwako baada ya kuokoka. Sio kama nafundisha elimu ngumu. Sijui kama nafundisha elimu ngumu. Lakini natamani Mungu atulete hapo pa maarifa. Na kwa nini? Kwa sababu iko changamoto kubwa kwenye kanisa la Mungu leo. Kwa naongea na vijana wangu fulani. Kanisa la Mungu limeishi katika kiwango ambacho chini ya matazamio ya kile ambacho Mungu anatutarajia kuishi. Na ndio maana tuna performance nyingi kuliko kufanya yale mapenzi ya Mungu. Kuna mahali ambapo watu wanafanya wakifikiri kinachofanyika ndicho sahihi, lakini si katika yale mapenzi ya Mungu. Na matokeo yake ni nini? Hatuoni ile impact ambayo Mungu anaitazamia. Hiyo moja. Lakini mbili, hatumridhishi Mungu vile ambavyo Mungu anatutarajia. Mimi nimekutolea mfano yule kijana wangu, hakuniridhisha. Nilikuwa na matarajio makubwa, lakini kwa sababu ya alipofika pale, nafikiri maarifa na ule uelewa wake wa kujua yuko wapi, anataka afanye nini, alichanganya madesa pale. Akajua hapa nilipo kwa sababu kuna TV, kuna mziki, ni mahali pa kudansi, lakini mimi sikumuitia kudansi. Hakuwa na maarifa ya kujua ni nini anachopaswa kufanya. Akafanya tofauti. Na kwa sababu alifanya tofauti, hakuniridhisha. Nikaona tu kwa nia njema, hujafanya kile tulichokubaliana, urudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nirudie tena, ni muhimu sana kumuomba Mungu ili tuweze kujua na kuwa na maarifa ya mapenzi ya Mungu na kuwafahamu wajibu ambao tunapaswa kufanya kwa Mungu wetu baada ya kuokolewa. Katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 2, nataka nikupe mfano wa disappointment ambayo Mungu alikuwa nao na ili taifa ambalo kwetu sisi tunajifunza kutoka kwao. Maana maandiko yanasema mambo haya yaliandikwa kutuonya sisi tuliofikiriwa na nyakati hizi. Tuna mambo ya kujifunza. Kama yakiwa mabaya tunaangalia, alafu tusiyarudie, kwa sababu Mungu ameandika tuweze kujifunza, na kama yakiwa mazuri tunayaangalia ili tuweze kuyafanya. Hapa tuna taifa la Israeli ambalo Mungu aliwaokoa kutoka nchi ya Misri Kwa matarajio. Mungu aliwaokoa Waisraeli kwa matarajio. Labda niongee background kidogo kabla sijasoma haya maandiko, alafu nitataja wajibu, alafu tutamaliza. Hawa Waisraeli wakati wako Misri waliishi, tunafahamu waliishi na lile taifa la Wamisri ambao walikuwa wapagani. Wakaishi na wale wapagani. Na kwa sababu walizaliwa pale, walikuwa hawamjui Mungu. Wamisri wanaabudu miungu, bila shaka na wao wakaabudu miungu. Yamkini wako ambao walianza kusimuliana kama mamake Musa au wazazi wa Musa, bila shaka walimsimulia Musa habari za Mungu wa kweli. Lakini asilimia kubwa ya wale Waisraeli pale Misri waliwaona wenzao wana maashera, wana vijumba vya kufanya ibada, wanatoa sadaka kwa miungu. Nao bila shaka walifanya hivyo. Hawakumjua Mungu wa kweli. Hawakumjua Mungu wa kweli. Lakini kumbuka hao Waisraeli pamoja na ulimwengu wote wa wakati ule walikuwa ni watu wa Mungu, kwa maana ya Mungu kama muumbaji. Lakini Mungu akiangalia hivi hakuona mtu wala taifa lilokuwa linamtambua na kumpa heshima yake kama Mungu. Hakuona. Lakini kwa sababu hawa walikuwa ni watu wake na tayari Mungu ana agano kupitia Ibrahim na Isaka, walipokuwa katika ile hali ya mateso na ile hali ya kuonewa, Mungu akatuma Musa kuwakomboa. Kusudi la kwanza ilikuwa Mungu kutimiza ahadi yake ya kuwapeleka kwenye kupumzika. Lakini Mungu anapomtuma Musa kwenda kwa Farao kuongea kwa habari ya kutolewa kwa wana wa Israeli, hakumwambia Farao kwamba Mungu anataka hawa watu waachie waende Kanaani wakapumzike. Anamwambia waache watu wa Mungu wakamtumikie. Clear. Na translation ya Kiingereza anatumia neno so that they can worship God. Na kweli Mungu aliwatoa Israeli. Tunaona Mungu anawatoa Israeli kupitia Musa. Musa anaongoza Waisraeli, wanavuka bahari ya Shamu. Mungu hakuwahi kujitokeza kwa Waisraeli. Anamtuma Musa, Musa anaenda kwa Waisraeli. Wakamfuata Musa wakiwa na ahadi ya Kanaani, lakini wakijua ya kwamba kule Kanaani Mungu anataka awaweke pembeni, watoke katikati ya watu ambao wanaabudu miungu, ili Mungu ajipatie watu ambao atajifunua kwao ya kwamba yuko Mungu wa kweli mbinguni, muumba mbingu na nchi, ambaye Mungu huyo ndiye mnayempaswa kumwabudu. Mungu huyo ndiye mnayepaswa kuenenda mbele zake kwa hofu na kutetemeka. Si ukaona nielewa mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanatuambia wale Waisraeli walimfuata Musa, wakawa wa Musa, wakamsikiliza Musa, wakatembea jangwani, wakavuka bahari ya Shamu, wakaenda jangwani, mahali ambako hakuna mahali pa kulima wala nini, lakini bado Mungu aliwatunza huko. Wakamsikiliza Musa, wakamfuata Musa, na wakawa wanatembea wakiwa na imani ya kile ambacho Mungu amewaahidi cha kwenda Kanaani. Of course hapo njiani kuna waliokata tamaa. Tunaambiwa kuna nyakati ambao walianza kusahau mateso waliyopata Misri, wakakumbuka vile vitu vizuri walivyokuwa wanakula pilau na vitunguu swaumu. Wanamwambia Musa, kwa nini unatuacha jangwani? Kule Misri tulikuwa tunakula pilau, tulikuwa tunakula vitunguu swaumu. Unajua hawakukumbuka kabisa mateso. Walikumbuka tu pilau na vitunguu swaumu. Na ndivyo ambavyo hata leo adui huwaga anafanya kwetu. Anapotaka kutukatisha tamaa, hatukumbushi tulivyokuwa walevi, hatukumbushi tulivyoteswa na uchawi, hatukumbushi tulivyokuwa tunadharaulika. Anatukumbusha tu zile starehe ambazo nyingine ambazo zilikuwa fupi fupi na nini. Hakwambii Ile madhara. Mungu atupe neema ya kuwa na jicho ya kuzijua hila za Ibilisi. Na akija kwa staili hiyo tumwambie ni kweli, hapa hatuli pilau, hapa hatuli vitunguu saumu, lakini tulikotoka tuliteswa, tulikotoka kule tulikuwa watumwa, tulikotoka kule tulikuwa tunadharaulika, na tunayo ahadi mbele yetu ya uzima wa milele. Hata kama sasa hivi tunapita katika hali ngumu, tunaamini Mungu asiyeweza kusema uongo. Lazima ujipe moyo binafsi na kumkatalia shetani kwamba unaonionyesha haya ni geresha. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima uwe na hiyo akili. Mungu atupe hiyo akili ya kutokukubali kuona udanganyifu wa shetani. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili ujipe moyo wa kuendelea mbele. Lakini bado kwa ujumla hao watu waliishi wakamwamini Mungu kupitia Musa, wakaenda Kanaani. Lakini walipofika mahali mlima Horeb, Mungu akamwambia Musa, hawa watu wamekuwa wakinisikia tu kupitia wewe. Wameishi Misri, wamekaa kwenye miungu, wamezoea miungu, wamezoea kuwaona wenzao wanatoa sadaka za kuteketezwa mpaka za watoto kwa miungu. Hawajawahi kuwa na udhihirisho wa mimi ni nani. Nitakasie hawa watu siku 7, alafu nitashuka nijidhihirishe kwao. Biblia inasema Musa akawatakasa wana wa Israeli, wakawaambia siku 7 jitakaseni, na ile siku ya 7 njooni kwenye mlima huu. Lakini akaweka mipaka pale, msivuke. Biblia inasema ile siku ya 7 Mungu akashuka, lakini kabla hajashuka zikaja ngurumo, vikaja vitisho. Maandiko yanasema Israeli wakaogopa, wakasema Musa, kama huyu Mungu mwenyewe ndo yuko hivi, wewe ongeaga naye, ukishamaliza tuambie. Lakini Mungu aliposhuka pale, Biblia inasema Mungu akatangaza, mimi ni Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine. Kwa nini Mungu alisema hivyo? Anawaambia hao watu wajue kusudi la yeye kuwaokoa. Niwatoa Misri, mlikuwa mnaabudu miungu, mnaishiishi tu kienyeji. Sasa ninawatenga kuwa taifa takatifu, watu wa miliki yangu mwenyewe, ili nijipatie watu huko nakowapeleka. Kuanzia sasa hivi jueni ya kwamba mimi ni Bwana Mungu wenu, msiabudu miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatoa tangazo la kwanza, na kutoka pale ndipo zikaja taratibu za ibada. Musa anapewa kujenga hema. Kutoka pale zikaja taratibu za sheria na amri. Waisraeli wakaanza kufundishwa staili mpya ya maisha inayoambatana na wito wao. Bwana Yesu asifiwe. Sio ile walitoa Misri. Mungu akaanza kuwafundisha, nyinyi mmeokolewa, ni wa kwangu, na kwa sababu ni wa kwangu kuna maisha, na maisha haya si ya kwenu tena, ni maagizo yangu. Mimi nataka hiki, mfanye hivi, mtende hiki, acha hiki, tenda hiki. Na Mungu akawaambia ya kwamba mkiyafanya hayo mtakuwa taifa tunu kwangu kuliko mataifa mengine yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa watu hawakuishi hivyo. Ndicho tunachokiona kwenye kitabu cha Yeremia, disappointment ya kutokuishi kwenye wajibu ambao Mungu aliutazamia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome kwa haraka, alafu nitataja baadhi ya wajibu ambao tunapaswa kuishi. Yeremia sura ile ya pili, naanza ule mstari wa kwanza. Yeremia sura ya pili mstari wa kwanza. Biblia inasema hawa watu wameshafika sasa Kanaani. Hapa tunamuona Yeremia wameshakaa muda wa kutosha. Hawako njiani tena, wameshafika Kanaani. Mungu ameshawarithisha nchi ile ya Kanaani. Wana amri, wana maagizo, Wameshakaa. Muda sasa umepita. Wakati Mungu mbinguni anasubiri hao watu waliowatoa Misri waje hapa waanze kuwa na pilika za kutafuta nini Mungu anataka. Mungu anataka ibada wakafanya. Mungu anataka kumtumikia wakafanya. Mungu anataka kumtolea wakafanya. Mungu anasubiri hao watu ambao nimejitengea sasa. Nimewatoa Misri. Nimewapa mahali pa mapumziko. Mungu anatarajia matokeo yake sicho alichokifanya. Na Mungu atuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuwe watu ambao si kama taifa la Israeli katika sura hii ya pili. Tujue wajibu wetu kwa Mungu aliyetuokoa na tuuishi wajibu huo. Haleluya. Haleluya kanisa. Maandiko yanasema neno la Bwana likamjia kusema, enenda ukalie masikioni mwa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi. Huyu ni Yeremia, Mungu anamtuma kwa taifa lililoasi, kwa taifa lililosahau wajibu. Mungu anamwambia Yeremia, nenda kalie masikioni mwa hao Waisraeli. Nataka uwakumbushe jambo. Nataka uwaambie vile ambavyo nimekuwa disappointed. Nataka unarrate vizuri kwa hawa watu kwamba wanavyoishi sasa sivyo ambavyo mimi Bwana Mungu wao ninatarajia. Na ndicho kilio cha Mungu kwa kanisa la Mungu mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema neno, enenda ukalie masikioni mwa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi. Napenda haya maneno kwa maana ya uzito wake. Nakumbuka hisani ya ujana wako, upendo wa wakati wa uposo wako. Sio kama unaelewa. Mungu anawaambia sio kwamba nimesahau, sio kwamba nimesahau vile nilivyowatoa Misri wakati mko loyal, mnanisikiliza, kile ninachowaambia kufanya mnafanya, ninachowaambia kuagiza. Mlikuwa kama binti aliyechumbiwa. Unajua ukichumbia, vijana mnafahamu, mliooa, wakati wa uchumba. Sasa hapa siwafahamu sana, naogopa kutama. Haleluya. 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 Wakati wa uchumba mabinti, ukishachumbiwa lazima uwe loyal kwa mchumba wako. Hata kwambia haya amka saa 10. Omba, utaanza kuomba. Hata kama hujisikii. Unaona ule upendo wakati wa uposo. Nalipenda hilo neno hilo. Nyinyi mliooa mnaelewa upendo wakati wa uposo. Mungu anasema nyinyi wa Israeli nawakumbuka. The way mlivyokuwa loyal kwangu, the way mlivyokuwa makini kunifuata wakati nawatoa Misri, mko jangwani nawapa maagizo, mmekaa kwenye jua mnamsikiliza Musa, mnaitikia ndio Bwana tutafanya, tutatenda. Wakati nawapa maelekezo ya wajibu na mambo ya kwenda kufanya mtakapokuwa kule Kanaani. Niliwaambia mtaenda mtajenga hekalu au mahali pa kuabudiwa, mkaitikia. Nikawapa agizo na masharti ya ibada, mkaitikia. Nikawapa makatazo mambo gani ya kuyaacha, mkaitikia. Kila kitu mliitikia, mlikuwa loyal. Mungu anaufananisha ule wakati kama wakati wa uposo. Loyalty. Bwana Yesu asifiwe. Ile ya kumfuata Mungu bila masharti, bila kuhojihoji kwamba you know God, you know. Mungu kasema kwamba haya ni dhambi na ukajua hii ni dhambi bila mjadala. Hakuna kucompromise. Wakati akili iko intact. Paulo anaongea na Wakorinto ile sura ya pili, Wakorinto wa pili 11, anasema nachelea, naomba niongee na nyinyi, mnivumilie kidogo katika upumbavu wangu. Maana nikiwaangalia ninyi Wakorinto, ninawatazama mimi kama mshenga niliyekuja kwenu kuwaposa kwa Yesu. Lakini kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, naona kama mmeanza kuzoea zoea, Alafu kama vile mnasikiliza sikiliza tena utongozi wa shetani, na akili zenu zinaanza kuharibika na fikra zenu zinaharibika, mnauacha usafi na unyofu kwa Bwana. Sijui kama naeleweka kiwango ambacho Mungu anatutarajia nacho. Mungu atujalie asubuhi ya leo, hata kama sijamaliza nataka kusema, aturudishe kwenye kiwango cha matarajio yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, sisi tumeokolewa, tumetengwa na ulimwengu. Japo tuko bado kwenye ulimwengu. Tunakula nao, tunavaa nao, tunaongea nao. Lakini lazima katika hali hiyo ujielewe, ujifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ujielewe, ujifahamu. Na ukishajielewa, ukijifahamu, Paulo anawaambia Waefeso ile sura ya 4, ninawasihi mimi niliye mfungwa wa Bwana, enendeni kama inavyostahili wito wenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Paulo ameeleza ile Waefeso wa kwanza, neema ya Mungu na kazi yake. Ameeleza Waefeso ya pili vile ambavyo Mungu amefanya, Mungu ametuhurumia, kwamba tulikuwa wenye dhambi, tulikuwa tumefungwa, lakini tukafufuliwa pamoja na Kristo, tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Saba anasema mmeokolewa ninyi kwa neema, kwa njia ya imani ambayo haitokani na matendo yenu, ni kipawa cha Mungu, mtu awaye yote asije akajivuna. Anasema sisi tumeumbwa tuyatende mapenzi yake. Ile sura ya 4 anasema sasa tukishafahamu hivyo, wapendwa, eleweni haya mambo yaliyotokea kwenye ulimwengu wa roho, afu ishini kama inavyostahili wito wenu. Full stop. No compromise. Hallelujah. Hallelujah. Hatupaswi tuzidiwe na dunia. Tunapaswa kuwa na awareness ile ya maarifa ya kimungu ya mapenzi yake. Hata kama tunaishi katikati ya ulimwengu muovu ambao unaongea zinaa, unaongea masengenyo, unaongea chuki, lakini sisi ni taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Biblia inasema tumeitwa, tunatembea kwa wito mtakatifu. Japokuwa tuko kwenye ulimwengu huu, lakini sisi si wa ulimwengu huu. Mungu aliyetuahidi uzima wa milele, Titus au Paulo anamwambia Tito, Mungu asiyesema uongo, ambaye ametuahidi uzima wa milele, hajawahi kutubadilishia jambo hilo. Kama alivyoahidi Israeli atawapa Kanaani, akawapa kweli Kanaani. Na sisi ametuahidi uzima wa milele na ameweka ndani yetu Roho Mtakatifu kama installment, arabuni ya ahadi ya uzima wa milele, kwamba nimemaanisha kuwafikisha mbinguni. Na uhitaji kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa naomba ni narrate kwa sababu nikisoma yawezekana muda usiniishie. Lakini soma ile wa Yeremia. Mungu anasema nakumbuka. Nakumbuka wakati wa uposo wenu. Anasema Israeli mlikuwa taifa takatifu kwa Bwana. Lakini anasema nawashangaa mlipoingia Kanaani, mbona muishi vile ambavyo niliwatarajia? Anasema makuhani wenu hawajaja hata kuuliza yuko wapi Bwana aliyetutoa Misri. Badala yake anasema Mungu kwenye Yeremia, mkaigeuza ile nchi niliyowapa, mkaanza kufanya mambo ambayo sikuwaagiza kufanya. Maana hao watu walifika Misri wakaanza kuleta tabia za, walifika Kanaani wakaanza kuleta tabia za Misri, wakaanza kuwa lezi. Kama Mungu aliwatarajia kuabudu Mungu wa kweli, wakaanza kuabudu miungu, wakaanza kujihusisha na mambo ambayo sio. Mungu akawaambia, jamani, usifikiri kwamba mimi sioni wivu. Soma pale vizuri na narrate. Anawaambia, kwanza tumeni watu, nendeni kule Kedari. Kedari ilikuwa ni kwa wapagani. Anasema tumeni watu, tumeni wapelelezi, jichagulieni watu, tumeni, nendeni waende kule Kedari, wavuke kwenye visiwa vya Kedari. Alafu wakifika kule waangalie Wale watu walivyobize kwa miungu yao, wanavyoabudu miungu yao, wanavyoitolea dhabihu miungu yao, lakini ninyi mmeubadili utukufu wa Mungu wenu kwa vitu visivyo faida. Unajua maana yake nini? Mungu anajisikia jealous anapoona apewi heshima ya hadhi aliyotarajia kutoka kwetu. Nafundisha kitu kizito sana hapa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawa disappointed na akawaambia najisikia vibaya, maana mimi niliwaita nyinyi nijipatie watu ambao angalau wataniheshimu. Watu hata kama ulimwengu wote umeoza haumjui Mungu, lakini kupitia nyinyi watu wajue yuko Mungu. Maana Zaburi anasema Mungu anaheshimiwa barazani pa watakatifu wake. Sasa mpagani anaacha kwenda ibadani anaangalia mpira, na wewe unaacha kwenda ibadani unaangalia mpira. Natolea tu mfano. Bwana Yesu asifiwe. Natolea tu mfano. Au Mungu angeweza kutuleta mahali pa kona. Nilisafiri kwenda nchi fulani ya Sudani. Sasa muda wangu unajua umeisha. Kiongozi umeisha. Kwa hiyo namalizia na jambo hili. Lakini naamini kile ambacho Mungu alitaka tukipate, naamini kabisa Mungu amesema na sisi. Lakini nataka nimalize na jambo hili. Mungu alinifundisha somo gumu. Nilikuwa sijawahi kwenda kwenye ile nchi, wala sikuwa na wazo. Bosi wangu akaniambia tu, bwana nenda Sudani. Unajua kuna nchi nyingine hata una maono nayo. Huwezi kuomba Mungu anataka niende Somalia unless Bwana amekutuma. Una neno la Bwana. Kwa mimi sikuwahi kukaa kwenda Sudan. Lakini bosi akaniambia nenda Sudan. Kuna kikao fulani hivi cha ma project yenu. Akasema hamna shida, taenda. Nafika pale airport, nikaona watu wanashuka wanakimbia, wanaingia kwenye vyumba. Na mimi nikaingia. Kufika kule watu wanainama, wanainuka. Wanainama. Kumbe sasa ile airport section kubwa ni misikiti. Na watu wako busy. Nikaona hapa sasa ndo mwanzo wa kwenda na kanzu alafu na simu umeweka voice call yako nyimbo ya Yesu. Nikasema hapa nitaumbuka. Nikajitoa taratibu nikaendelea. Lakini nikajifunza kitu. Nikasema hawa jamaa yani wako serious. Wako serious na mambo yao na Mungu wao. Wako serious. Nitoka pale Roho Mtakatifu tu anataka kunifundisha kitu. Hiyo ikawa sio shida. Hiyo ikawa sio shida. Nikaenda pale hotelini nilipokuwa nimewekwa. Ile hoteli ilikuwa ni ajabu kidogo, nzuri standard kwa viwango vyao. Ile ilikuwa na madirisha fulani mapana sana. Yaani wewe ukikaa hapo chumbani kwako kama ukifungua dirisha, yani ule wa pili kule unamuona kila kitu. Sasa yule jamaa wangu wa pili, chumba chake cha pili, kwa sababu anazojua yeye, alikuwa afungi dirisha. Kwa hiyo mimi nikikaa nikaenda shughuli zangu, yani nafikiri kuna siku tulikuwa tumepumzika hatuna kitu, lakini zile ratiba za kusali zile, yani jamaa utamwona anainama, anainuka. Mimi hapa nimekaa siku mbili hata sijaomba wala sijafungua Biblia. Akasema ise, hawa watu wako busy na Mungu wao. Na Mungu akaniambia kwamba unafikiri mimi sioni wivu? Unafikiri mimi sipendi anachofanywa Mungu wao? Mungu akanifundisha somo hili. Mungu anawaambia Waisraeli, nyinyi vukeni nendeni kwa wapagani muone wanavyofanya kwa miungu yao. Wanatoa sadaka mpaka watoto. Nenda kwa miungu ile muone wanavyofanya. Anasema lakini si ninyi Waisraeli, mmeubadili utukufu wa Mungu wenu kuwa ni kitu hovyo. Sasa ninachosema, hawa wakaishi chini ya matarajio ya ule wajibu ambao Mungu alikusudia. Paulo anawaambia Wakorinto, Wakolosai, mimi nawaombea Mungu awajaze maarifa ya mapenzi yake katika ufahamu wa ndani wa kujua wajibu. Moja, Mungu ametuokoa, tumche yeye. Huo ni wajibu. Bwana Yesu asifiwe. Na maana kumcha Mungu maana yake nini? Kufanya anachokitaka Mungu. Full stop. Mungu anasema nini? Kama Mungu anasema toa sadaka, toa. Mungu anasema ukibarikiwa kuna fungu la 10 ni sehemu yangu, toa. Mungu anasema jitenge na uovu. Yaani Ninaweza nikawa na preference zangu, ninaweza nikawa na mambo ambayo mimi nayapenda, lakini kama mambo haya ni mambo ambayo Mungu ameyakataza, basi lile neno la Mungu linakuwa ndio kiwango cha kipimo cha maisha yangu, sio vile ninavyojisikia tena. Huko ndo kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wajibu namba 1. Na ndio Mungu aliotangaza pale kwenye mlima aliposhuka, anawaambia mimi ni Bwana Mungu wenu. You have to recognize my presence. Mahali popote utakapokuwa. Nimefurahi tumeimba wimbo mmoja hapa, hatukuoni lakini upo. Bwana Yesu asifiwe. We don't see you physical, lakini mcha Mungu ni mtu ambaye ana acknowledge uwepo wa Mungu, na akisha acknowledge anampa Mungu heshima yake. Huo ndo kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huko kwenye mazingira, kijana, hali ya mwili imebana, unataka kufanya zinaa, lakini unasema kwa kweli pamoja na uhitaji wa mwili huu, lakini as long kwamba Mungu ameagiza kwa habari ya tendo la ndoa, lazima niingie kwenye ndoa takatifu, basi Bwana Mungu, ninaukana huu mwili kwa sababu najua pamoja kwamba mchungaji hayupo, mzee hayupo, lakini Mungu upo. Ninakuogopa wewe, sio mtu. Huko ndo kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda safari moja, ilikuwa safari ngumu. Mimi nilitokea kwenye mazingira ya Uswahilini. Na moja jambo ambalo nilijifunza nikiwa mdogo sana ni kunywa pombe. Na in fact mimi kilichonifanya niokoke ni dada yangu, baada ya kunikuta siku nimelewa, niko darasa la 6. Dada yangu ni askari. Akaniambia, wewe mimi nitakupiga mikanda. Alishajaribu kupiga, sikubadilika. Nikawa napiga tu, na bahati mbaya nilifundishwa na wajomba zangu. Mimi mamangu mtu wa Mbeya, na watu wa Mbeya kwa ulabu mnawajua. Kama mpo watu wa Mbeya jamani, mnisamee wajomba zangu. Lakini huo ndio ukweli. Sasa nikakamatwa na ile hali, lakini Bwana Yesu akaniokoa. Dada yangu mimi alinifukuza kwa mikanda kwenda kuokoka. Akasema wewe tumekusha. Yeye alikuwa hajaokoka, sio kwamba alikuwa ameokoka. Alikuwa hajaokoka kabisa. Siku akamwambia wewe utaenda kwa walokole maana umeshindikana. Alifanya kosa zuri sana, kwa sababu niliokoka, na tangu wakati huo nikiwa mwanafunzi wa darasa la 6 niliokoka na kaptula, na Bwana Yesu akanibadilisha. Lakini unafikiri ile kiu ya kutokunywa imeisha? Ipo. Na shetani waga anajaribu. Kuna wakati nakwambia, nikikumbuka kale. Unajua shetani anakujaribia kwenye weak point yako. Si unafahamu eh? Lazima ujue pia. Mungu akitupa neema siku nyingine tutajifunza kwa neema ya Mungu. Vita ya kiroho. You have to know. Na yale madhaifu uliokuwa nayo nyuma ndio hayo hayo shetani anakufuatilia nayo. Wewe unafahamu hata wale mapredator wanawindaga weak animals. Utamwona simba ka focus kwenye kundi la nyumbu, kumbe anatafuta kale kandama kadogo kadogo. Anajua haka nikakakimbiza haka lazima nikapate. Sasa nikasafiri kwenda nchi moja kwenye conference. Ile conference ilikuwa ni ya kipepo. Nasema ni ya kipepo, sasa usiniulize kivipi. Lakini nilienda kwa sababu mimi mtafiti lazima niende. Lakini mambo yalikuwa yanafanyika pale. Kwanza hoteli tuliyowekwa ni hoteli ya kifahari. Alafu iko kwenye mji wa starehe Uturuki. Mji mmoja wa starehe unaitwa Antalya, wa kistarehe mbaya. Zinaa za pale zilikuwa za nje nje, lakini mbaya zaidi mule ndani nimewekewa hoteli kubwa, alafu friji ile haina soda, haina juice, ina maji na bia. Na uko peke yako. Yaani unafungua hivi. Unaangalia, unasema, mimi ni wa Bwana. Lakini niwashuhudie wapendwa, Bwana alinipa kushinda. Lakini ninachosema huko ndo kumcha Mungu katikati ya mazingira ambayo hakuna anayekuona, hakuna anayekutazama. Ungeweza kufanya hiko kitu, lakini kwa sababu ya Bwana, kwamba Mungu nakujua wewe ni Mungu uliye hai, una maagizo juu ya maisha yangu, mimi ni mtumwa wako. Kwa sababu hii basi na sacrifice mwili na kubali maagizo yako. Wajibu wa kwanza kumcha Mungu. Naomba tusimame. Unaweza ukapata muda kwa ufupi tu tunapomaliza, mwambie Bwana nisaidie, kama Paulo alivyoomba kwa Wakolosai.